Kuleta mabadiliko yako kwa haraka ni lipi? Ni lile ambalo utekelezaji wake unategemea akili za kimungu. Sema utekelezaji wake unategemea akili za kimungu pamoja na ya kwako. Kusudi la Mungu lazima litegemee akili za kimungu na akili za kwako. Kwa nini? Kwa sababu ukitumia akili zako mwenyewe kuna saa utajidanganya, lakini akili za kimungu zina matunda, na akili ya mtu jumlisha akili ya Mungu na kwenyewe kuna matunda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Akili ni uwezo wa kupambanua mambo, kusimamia mambo au kutawala mambo. Unakuwa na ufahamu, unakuwa una uwezo wa kupambanua mambo, ndio tunaita akili. Mtu ana akili, maana yake ukimuuliza swali anapambanua. Akimwona biashara ya kufanya anaipambanua kabla ya kufanya. Ukiangalia kabla hajalima, lazima watafute wataalamu wa kilimo, lazima angalie, je, ukanda huu unastahili mbegu gani? Anafanya utafiti. Ni msusi, haendi kusuka kokote, anatafuta senta. Ukimwangalia, ukimsikia mtu anakuambia nitafutie senta nzuri, maana yake akili. Sema akili inamwambia kusudi alitembei ovyo ovyo, kusudi lina mahali. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Asiye na kusudi anaweza kwenda popote kuhangaika, lakini mwenye kusudi anachagua pa kwenda. Right way, right position. Bwana asifiwe. Ndio maana kusudi pia linachanganua watu. Changanua. Inachanganua taarifa, inachanganua watu, inachanganua nafasi, nani awe nani, kitu gani kifanyike, kitu gani hapana. Kwa nini? Kwa sababu ana ufahamu, ana akili za kuchanganua mambo. Kwa hiyo hawezi kuchoka. Kusudi lenye kuleta mabadiliko yako kwa haraka ni lile ambalo utekelezaji wake unategemea akili za kimungu pamoja na za kwako. Mithali 3:5. Mithali 3:5. Mithali 3:5, Biblia inasema hivi: mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yako. Bwana asifiwe. Yaani mkiri yeye, mtegemee yeye, mtumaini yeye. Katika tatizo mkiri yeye. Ukiona hasara mkiri yeye. Katika mapito atayanyoosha. Kwa nini? Anakupa uwezo wa kuchanganua, anakupa ufahamu wa kuchanganua, maana yuko pamoja na wewe ili akuokoe katika jina la Yesu. Akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Kwa nini anawaambia wasonge mbele? Musa anaijua njia. Bwana asifiwe. Yesu akawaambia wanafunzi wake, walionitangulia ni wezi na wanyang'anyi, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kuja kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Alafu akawaambia, mimi ni mlango wa kondoo, ukiingia kwa mimi ni salama. Haleluya! Umekuja chemchemi, ni mlango, ingia ubarikiwe, utoke ubarikiwe. Kabarikiwe uingiapo, kabarikiwe utokapo. Umeingia kanisani, unabarikiwa uingiapo, unabarikiwa na utokapo. Saa ya mavuno ni sasa. Wenye kusudi jiandae, utavuna tu, utavuna. Mungu alivyojua umuhimu wa kusudi ndani yako, akasema agusaye, akugusaye, agusa mboni ya jicho lako. Kwa nini Mungu anaweka ukuta? Kwamba Mwenye kusudi asipigwe. Kwa nini? Mariamu alipigwa ukoma akakaa nje. Kwa nini? Kusudi. Akina Kora, hebu sema akina Kora. Akina Kora walikuwa wanakataa Haruni na Musa asiwatawale. Biblia inasema Mungu akasema ili nikomeshe ushindani kwenye kusudi, andikeni majina kwa hesabu ya makabila yenu, kila mtu mmoja kwenye kabila lenu. Andika, andika, andika miongoni mwa wale, alafu yale majina yakawekwa kwenye nini? Sema madhabahuni. Wakasema fimbo itakayochipuka inasomwa jina, ni fimbo ya nani? Bwana asifiwe. Maana kulikuwa kuna shida. Sema kulikuwa kuna shida. Lakini shida sio kitu kingine, sema ni kusudi tu. Musa kwa nini yeye? Sema kwa nini yeye?
Kwa nini yeye?
Haruni kwa nini yeye? Ikafika muda Mungu akasema sasa piga kura. Lakini hiyo kura lazima madhabahu ihusike kwa 100%. Leta majina ya wagombea. Sema majina ya wagombea yakaandikwa. Yale majina ya wagombea yalipoandikwa yakawekwa kwenye madhabahu. Weka pale.
Hallelujah.
Wakaomba, kaendelea. Kaambiwa sasa nenda kaangalie nini kimetokea. Walipoenda wakakuta ni fimbo ya Haruni imechipuka.
Hallelujah.
Akina Kora hawakuweza kunyamaza. Sema Kora hakunyamaza. Kora akaenda akaandaa mkutano katikati ya mkutano wa Israeli. Hebu sema mkutano kwenye mkutano. Sema tena mkutano kwenye mkutano. Biblia inasema ya kwamba Bwana akamwambia Musa, sasa kama madhabahuni sina shida, sasa ikatokea tupige tena kura. Wakasema waambie walioko upande wako wakae upande wako.
Amen.
Alafu waambie walio kinyume na Kora waende upande wa Kora. Alafu wale neutral wachanganye na Wakora.
Amen.
Unaelewa? Yaani wale ambao wako upande wa Musa kaeni upande wa Musa.
Amen.
Alafu wale ambao wako upande wa Kora mpinzani kaeni kule kwa Kora. Alafu sasa kuna ambao hawako upande wowote, wamebaki hivi. Mungu akasema, muona hao? Changanya na wale kule wa Kora. Biblia inasema mkutano Mungu kina Musa wakaomba. Biblia inasema ya kwamba walipoomba ardhi ikapanua kinywa, wale watu 400 na wakamezwa na ardhi. Biblia inasema kukawa na utisho mkubwa, watu wakatetemeka na kuogopa. Kwa nini? Ardhi iliona sio shida, ikapanua kinywa. Ilipopanua kinywa ikawameza akina Kora, wale watu waliokuwa wanapinga madhabahu, waliokuwa wanapinga kusudi la Bwana. Ardhi ikameza kila kitu, mambo yakawa shwari, mambo yakawa shwari. Ni maombi yangu kwa Bwana, kusudi ulilobeba halitakufa, halitaharibiwa, halitanyauka. Hata ardhi ipanuke, wanaochimba shimo watumbukie wenyewe katika jina la Yesu. Hebu sema Kora ni nani? Sema Kora ni nani? Kama akina Kora walikuwepo pamoja na akina Musa kipindi kile, hata leo wapo. Sema hata leo wapo. Hata leo wapo. Wakiona mtoto amesoma kwa nini? Wakiona unakula kwa nini? Wakiona unafanya kile kwa nini? Wakiona wakwake hawafanyi vizuri kwa nini? Sasa kwa nini madhabahu ndio inaamua? Sema hii madhabahu itaamua. Itaamua. Maana yake jasho lako haliendi bure. Madhabahu itaamua. Kati ya kicheko chako, madhabahu itaamua. Kati ya kufaulu kwa watoto wako, madhabahu itaamua. Kati ya ndoa yako, madhabahu itaamua. Kati ya nyumba, madhabahu itaamua. Kati ya biashara, madhabahu itaamua.
Watu ambao husikii sauti zao wakinong'ona, husikii sauti zao wakiongea, husikii sauti zao wakijibu, husikii sauti zao wakikurudishia maneno. Wana mahali wanapoendaga ni madhabahuni, ni madhabahuni, ni madhabahuni, ni madhabahuni. Hapa pana majibu, hapa pana suluhu, hapa pana njia, hapa kuna neema. Iko neema hapa, iko neema hapa, inatetea, inainua, inabadilisha, inatajirisha. Aliyechoka anatiwa nguvu, aliyerudi nyuma anaongezewa mwendo katika jina la Yesu. Kwa nini? Imewekwa kwa kazi hiyo. Kusudi la madhabahu ni kujibu maswali. Kusudi la madhabahu ni kuokoa kinachopotea. Kusudi la madhabahu ni kujibu, ni kutibu majeraha, ni kutibu majeraha. Una jeraha la miaka mingapi? Shusha madhabahuni. Una michongoma, weka hapa. Una miiba, weka hapa. Una mishale kwenye moyo, tua ng'oa, weka hapa. Oh, hata kama damu inachuruzika kwenye moyo wako, hata kama moyo unavuja damu, weka hapa madhabahuni. Mwambie Bwana, wewe uonaye sirini, amka usiku, amka mchana, amka jioni, fuatilia kizazi changu, fuatilia watoto wangu, fuatilia biashara yangu, fuatilia nafasi yangu, fuatilia jina langu, fuatilia cheo changu, fuatilia, fuatilia, fuatilia. Bwana atainua majeshi, Bwana atawainua waviziao, Bwana atawainua waviziao mpaka kusudi lake litimie. Haleluya, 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 haleluya. Haijalishi itakuwaje, lakini yu hai. Ninachojua, anayeishi yuko ndani yangu, anayeishi yuko ndani yako, anayeishi yupo na amekuja kukomboa kilichopotea. Haijalishi umepotea, masahihisho yapo. Akikusahihisha lazima utaonekana, akikusahihisha utatoka machungani. Alimsahihisha Daudi machungani, kaa kwenye kiti cha ufalme. Alimsahihisha Yusufu toka gerezani, akawa waziri mkuu. Alimsahihisha, haleluya. Alipoleta masahihisho, kusudi la Bwana likaonekana. Kusudi la Bwana lilipoonekana, akatiwa mafuta. Badala ya kuchunga kondoo, nenda kaangalie watu. Okoa Waisraeli kwenye mikono ya Filisti. Hata leo na wewe, hata kama uko machungani, Bwana akiona kusudi lake ndani yako, atakutoa ukawaokoe ndugu zako, atakutoa ukawasaidie ndugu zako, atakutoa ukainue jamaa yako, atakuita mwenye heri. Haleluya. Mathayo 2, Mathayo 2, Mathayo 2. Alipo Yesu.